Naam, mtazamaji wa Site TV, tuko hapa maeneo ya Migelegele. Tumefika baada ya kupewa taarifa na mwananchi au raia mwema ambaye ametoa taarifa kuwa kuna uhalifu au uharibifu unaoendelea kutokea huku Migelegele, ambapo baadhi ya wananchi tayari wameunguliwa nyumba zao na moto. Na hii unayoiona mbele yangu hapa ni nyumba ya 4 kuunguliwa na moto baada ya nyumba zingine 3 kuunguliwa na moto. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wananchi na wale ambao wahanga waliokutwa na tukio hili. Tutazungumza nao, baada ya hapo tutajua kitu gani kitaendelea.
Usiku nilienda kwa huyo bwana kupeleka simu yangu, nimekaa kule, niliporudi kule na nimefungulia redio kusikiliza pale, redio ile nikaizima, uamuzi nikalala.
Mm.
Nimelala usiku, nimeona tu joto kichwani, nikakurupuka pale. Nilipokurupuka uamuzi, nikiangalia juu, chembe chembe ya moto inatokea nilikolala walikochoma moto. Moto naaka, nikaamsha hao watoto, jamani moto, jamani moto, wenyewe walikuwa hana habari, nikawaamsha. Ndio hii nikajaribu kutoa vitu peke yangu, hakuna nilichokiokoa hata kimoja.
Mm.
Nguo hiyo watoto wameniazima, kila kitu hamna nilichokiokoa hata kimoja hamna. Itamlete ndio akutokea watu waliofika pale, watu wote hamna alichookoa, na mimi mwenyewe hakuna, ni huu niliokaa, nguo hizo wameazima watu.
Usiku tumelala, sina habari yoyote. Mama anaamsha watoto wangu, moto kufa humu ndani, muamke, moto umeshamili, moto natoka nje, naona inaonekana nje kwa ametubania. Mtoto wangu akiuma akamchukua mwicha akavunja mlango ili tutoke nje tupate unafuu kutoka nje. Kila kitu ndani kimeungua, na mimi hela zangu za vazi zote zimeungua, kama 300,000 zimeungua, niliweka kwenye nguo.
Mm.
Kila kitu kimeungua, hamna tulichookoa. Hii nguo niliyovaa nimepewa tu, hamna nguo zote, begi mzima zimeungua.
Siraju Zuberi Mkengela. Ni jambo ni baya baya kuliko sana, yaani baya sana, inahatarisha maisha yetu sisi binadamu.
Mm.
Mpaka saizi tunavyokaa roho zetu kwa kweli haziridhiki kabisa yani.
Mm.
Yaani tunavyofika hatua ya giza, si ndivyo?
Mm.
Yaani ndio kwa wasiwasi, tunaishi kwa wasiwasi tu yani.
Sasa.
Inatokea kwa nani? Kwa kweli hali sio nzuri kabisa yani. Kwa serikali mimi naona kwamba, mimi naomba kwamba hili swala hili lisifumbiwe macho.
Eh. Mm.
Tunaomba msaada wao kwa kweli. Sisi kama ni sisi hatuna uwezo kabisa zidi ya serikali yenyewe kuonyesha kidole chao pale yani. Sisi hatuna uwezo, maana tumepeleka taarifa serikalini, naona ufuatiliaji bado kabisa na serikali mwenyewe hajafika hapa.
Kwa hiyo baada ya kuliona hili nikaona bora nitoe ripoti site.
Ndiyo.
Kwa vile nimefungua redio pale, nikaona kama kuna namba zitapatikana za kutoa ripoti, ndio nikawa nimepiga simu, sababu hii nyumba saizi ya tano tulijaribu kutoa ripoti serikalini, kwa hiyo akaja mtendaji wa kata, tukaunda sungusungu ili inani wazunguke, lakini bado ikawa isaidii.
Ndiyo. Ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Sijui alitumia mbinu gani tena, walipenyaje sijui. Serikali tu itusaidie kutokana na hili, hata kama jeshi la polisi linaweza likatusaidia basi.
Mm.
Philibert Kifaru ni mwenyekiti wa ulinzi kijiji cha Migelegele au mtaa wa Migelegele. Kutokana na matukio, ni kweli tunajitahidi kulinda, kuonyesha angalau amani ipatikane, lakini bado hali imekuwa tete. Kwa hiyo naomba ngazi za juu ziweze kutusaidia zaidi kwa ulinzi zaidi na raia wetu wakaweza kupata usalama. Yangu ni hayo.
Mimi kwa majina naitwa Saidi Rajab Mlesile, ni mwenyekiti wa mtaa wa Migelegele, mamlaka ya mji mdogo wa Namtumbo, kata ya Rwinga. Kutokana na tukio hili la moto kwenye maeneo yangu haya ya mtaa wa Migelegele, kwanza yamenishtusha sana kama ni kiongozi, kwa sababu ni matukio ambaye ni tukio ambalo sio zuri sana na tukio la uhalifu.
Mm.
Nadhani toka tarehe 8 pali nilipokea taarifa ya kuitwa na mwenyekiti wangu wa kamati ya ulinzi kuwa mwananchi hapa kaunguliwa nyumba yake moto. Basi ni kama kiongozi nikashiriki katika hilo tukio, tukaenda, lakini tuliweza kufanikiwa baadhi ya vitu kuviokoa, lakini vitu vingi viliteketeza na moto.
Lakini mwezi huu wa 9 tarehe 12 tena nikaripotiwa na mwenyekiti kuwa tena nyumba ya mwananchi inaungua moto. Kashiriki katika hilo tukio tena. Kweli kutokana na tarehe za kuwa mfululizo tarehe 12 hiyo naona kwenye tukio hilo, kama mwenyekiti nilijaribu kukaa na wananchi na viongozi mbalimbali kutoka naona kata pamoja na mtendaji wa kata, tukajaribu kutafuta mwarobaini mwa hili tatizo, lakini wananchi walitushauri au tulishauriana kwa pamoja, tuliunda sungusungu kwa niaba ya kuweza kuwabaini wanaoleta uhalifu huu. Lakini leo tena tarehe 18 majira ya saa 10 napigiwa tena simu na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi akinipa taarifa hii ya moto. Nikashiriki kwenye tukio. Kweli yani kama ni kiongozi au viongozi wa eneo hili, kwa matukio haya yote mawili au matatu yaliyotokea kwa mfululizo kutoka tarehe 8, tarehe 12 mpaka leo tarehe 18, ni yametuweka katika hali ngumu sana, kwa sababu ni matukio ambayo ni hatarishi, na tunaamini moto huu sio ni moto ambao pengine mtu yani umeletwa na shoti ya umeme. Hapana, ni moto ambao watu au mtu anapanga kuja kuamua kuteketeza ni familia. Kwa hiyo sisi kama viongozi tumekaa, tumeshauriana na tumeshazipeleka taarifa juu kwenye vyombo ili msaada ina maana uje uchukuliwe, kwa sababu ni tukio ambalo lenyewe sio zuri sana. Kwa hiyo nako taarifa zimeenda, lakini wamezipokea. Kwa hiyo shughuli sasa ina maana zinaendelea, na ninawaomba wananchi wangu wawe na utulivu, kwa sababu ni wakati mgumu na ni tukio ambalo kwenye eneo langu lilishawahi kutokea ni kwa muda ni mrefu sana, lakini kwa miaka hii miwili mfululizo hapakuwa na matukio ya aina hii. Kwa hiyo niwaombe waendelee kuwa wavumilivu, tushirikiane, tushikamane ili tuweze kuwabaini hawa watu. Kwa hiyo la kwangu ndio hilo.
Nikiripoti kutoka hapa Migelegele, mimi ni Moshi Sengo wa Site TV. Nyuma ya kamera tuko na Masha Oscar. Karibu.